JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Mwaliko kutokana na mandhari ambayo nimeyaona mahala hapa. Yes, yako vizuri na ya hizi hela zimeenda mahala pake. Yaani sehemu iko vizuri. Yes. Yeah.
Okay, labda ungeongea neno moja labda kwa watu ambao labda umeweza kuwaona nao wakija kushiriki moja kwa moja hapa siku kama leo ambao tulisubiri kwa hamu sana. Kitu gani ambacho labda ungewaambia ambao walitakiwa kuja lakini hawajafika na ambao walifika siku ya leo?
Ya, ni kwamba tu niwapongeze wote waliofika siku ya leo na wale ambao hawakufika walizulika na mambo kadha wa kadha. Na wenyewe tu niwatakiwe kana kwamba waendelee kufika mahali hapa kwa sababu kama nilivyoona mahali hapa pamependeza, pako vizuri. Yes, wa majamaa wa JPS TV wanajua wanachokifanya. Kwa tuendelee kuwafuatilia, tuendelee kusubscribe channel zao kwa sababu wako vizuri. Yes.
Okay, shukrani sana pia leo, siku ya leo tumekuheshimisha na wewe pia umetuheshimisha. Nimeona bango hiyo ni kubwa sana. Hebu ungeinua kidogo watazamaji waione kule mbele.
Yes.
Na unajisikiaje mpaka sasa hivi kuona bango kubwa sana?
Yes, na nimependezwa sana kuona kana kwamba nimefanyiwa hii nani kitu hapa ambao nilikuwa sitarajii siku ya leo, lakini nimefanyiwa na hawa watu wa JPS TV. Ya, hii ni maana yake kana kwamba ninafanya kazi nzuri na ni vile watu wanavyonipokea nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo nimependezwa sana, hongera kwao, wabarikiwe sana. Yes.
Okay, ilikuwa kama surprise kwako, labda kuna mtu ambaye labda amekupigia simu kwamba kuna bango ambalo tumekuwekea kwao, labda imekuwa kama surprise kwako.
Ya, hakuna mtu yote aliyonipigia simu, ni kama surprise kwangu. Ina maana kwamba Mungu anajua nafasi yangu, ina maana nafasi yangu Mungu anawafanya watu wajue nafasi yangu. Na ndo hii hapa niliofanyiwa hapa mahala hapa namba 25, na watu waliichagua na akasema moja kwa moja ni Israel Kianga.
Okay, kipindi ambacho tunakwenda kumalizia dakika mbili za maangamizi, hebu labda ungewaambia mashabiki wako kwamba kazi ambayo utakuja nao, mfumo ambao utakuja nao kwa sasa hivi sio ambao tumekuzoea nao.
Ya mashabiki wa Yesu Kristo kupitia Israel Kianga, na watakia tu waendelee kufuatilia kazi zangu, pia waendelee kufuatilia Serious Gospel kwa sababu Serious Gospel ndo habari ya mjini. Yes, katika makundi yote ambayo yako hapa, Serious Gospel ndo habari ya mjini.
Okay, alikuwa ni Israel Kianga, pia anaingia kwa Mr. Lomas, napiga naye mastori katika dakika mbili za maangamizi na kwenda kuchana mkeka. Karibu sana mabraza, welcome sana. Harakati zinasemaje?
Si tuko vizuri kiongozi.
Leo nikiwa Lomas nakuwa nimekosa, labda kuna madini ambayo nitakuwa nimeipunguza.
Hamna swadakta kabisa, ndo majina yangu halisi haya.
Ndio. Bwana Lomas, labda ungetuambia mpaka sasa hivi unajisikiaje kuwa mahali kama na hii hapa?
I feel happy kwa sababu ni jambo kabisa la kipekee.
Ndio.
Naam.
Okay, hebu tuambie kipindi ambacho labda ulikuwepo hapa na watu ambao labda ulitegemea utawakuta hapa, una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia lakini hakuwakuta?
Mimi nafikiri kwamba kila mtu ambaye nimemuona hapa nimemtarajia kumuona hapa. Na ambaye sikumuona basi amezuilika kwa vitu kadhaa vya kifamilia au harakati zake za kimaisha. Lakini wote niliowafikiria kwa kuta hapa nafikiri wote wapo. Yeah.
Okay, leo ni siku yetu kubwa sisi wana JPS Online TV kwa pamoja tukupashe. Ongea neno moja basi hata kwa manager ambaye amehusika na kufanya michakato yote hii mwanzo hadi mwisho mpaka muonekano unakuwa kama hivi. Ongea kitu labda hongera zake au vipi?
Nadhani kwamba mtu ambaye atashindwa kumpa hongera zake basi atakuwa ni mnafiki wa maendeleo. Ni rafiki yangu ananifahamu, hata akiniona siku moja atakumbuka ni fulani anaongea. Ni ndugu yangu sana, rafiki yangu nimekuwa naye na kitu alichokifanya ni kikubwa sana kwa jamii yetu na kitasaidia sanaa yetu pia kukua zaidi. Kwa Mungu tu amsaidie ili kwamba aendelee kufanya makubwa zaidi haya.
Okay, kipindi ambacho tunakwenda kumalizia, hebu tuambie kwanza burudani ya leo umeionaje wewe kiupande wako wewe kama wewe Lomas?
Mimi kama mimi nimeenjoy kabisa, nimesema kwamba shughuli imefana, ilikuwa nzuri kabisa, kila mtu amesherehekea, amefurahia.
Okay, neno moja kwa mashabiki wako ambao unawapenda na wanazidi kukupush na kuona kazi yako inavyofanya, wanakusupport in short.
Ni kwamba mimi siongelei kwa sababu yangu, naongelea kwa sanaa nzima, waimbaji, waigizaji na wengine waendelee kusupport kila kitu ambacho tunafanya ili kwamba sanaa yetu iendelee kusonga mbele zaidi.
Okay, nilikuwa na Israel Kianga pamoja na Lomas, big up sana. Leo ni ile siku ambayo tulisubiri kwa hamu sana ya uzinduzi pamoja na happy birthday. Okay, welcome sana my brother Jackson wa kizazi kipya Bombo Club, karibu sana. Nilikwambia kwamba ni dakika mbili za maangamizi na hakikisha kwamba tumemaliza hii interview.
Habari za saizi, karibu sana na umetuheshimisha sana.
Asante.
Okay, Jackson wa Kizazi Kipya leo umefika, lakini sema bango hatukukuwekea, sijui labda una kitu gani ambacho unaweza kutuambia, ila sorry sana.
Kwanza cha kwanza kabisa niseme asante na Mungu awabless sana kwa hichi mlichokifanya. Unajua haya ni ndo maendeleo yetu tunayohitaji sisi. Hivi ndio vinatukuza sisi kama wasanii. Kwa hiyo niseme Mungu awabless kwa hichi mlichokifanya, gharama kubwa mlioitumia. Hivyo Mungu awasaidie kwa hili.
Okay, safi sana. Labda una kitu gani ambacho labda unaweza kumwambia msimamizi ambaye amehusika na mchakato wote na kuhakikisha kwamba jengo limesimama na maboresho na muonekano kama hivi? Kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Kwanza nimwambie hongera sana. Hongera kwa hatua kubwa aliyoifanya, amefanya hatua nzuri ambayo wengine labda walikuwa na idea hii, lakini yeye amekuwa wa kwanza tuseme kwa kila alichokifanya, maana ameboresha mazingira vizuri, na kweli tunavyoingia ni tunahisi kama tupo kwenye mji fulani hivi. So yani nifananishe kama Wasafi sijui niseme au Global. Kwa kwenye TV najihisi kama niko mjini. Siwezi kusema kama ni kijijini, ni kama mjini kwa sababu mazingira alivyotengeneza kiukweli yako fresh. Mungu amsaidie na aendelee pia kuzingatia kwa wale anaofanya nao kazi, maana mabosi wengi wanakuwa na utata kwenye ufanisi wa kazi pamoja na wafanyakazi. Kwa hiyo hawazingatieni sana ili mradi muweze kuboresha mambo yaende vizuri zaidi.
Okay, shukrani sana. Labda ungetuambia kwamba kufuatana na michakato yote, utaratibu pamoja na performance, wewe umeionaje au umechukuliaje siku ya leo?
Kiukweli kwanza nimefurahi, nimekula tofauti na sherehe zingine tunavyokula. Ni kulikuwa yai, nyama kwa wingi, mshikaki mkubwa sana, hata ndizi na matunda, yani tumekula kiasi kwamba niseme Wabembe tunasema na yai thank you. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa vizuri, tumekaribishwa fresh, ni Mungu tu. Yeah. Tumefurahi yani kifupi.
Okay, tulikuwa na Jackson wa Kizazi Kipya, tulianza naye mwanzo hapa kwenye uzinduzi wa siku ya leo ya Happy Birthday pamoja na uzinduzi wa ofisi ya J.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.